Are you or are you not the Messiah?
Yes, ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Bana, kabla tujaenda mbele kabisa kuangalia picha ambayo tutakwenda kuitizama leo, hii hapa ni picha nyingine nzuri kabisa. Hii ni season kali inaitwa AD The Bible Continues, moja kati ya season ambayo inafanya vizuri kabisa. Hapa tunazungumzia kitabu kile cha Matendo, wakina Petro na kanisa la kwanza lilivyopata shida. Hii season yake ipo. Nipigie simu namba 06 28 841 850. Unakuwa unapata season kali kabisa, yaani unapata kila kitu safi kabisa. Of course tunapiga injili kwa pamoja, mambo yanakwenda sawa. Lakini leo tunaangalia picha moja nzuri kabisa, ikiwa imekuja kwa udhamini wa mtumishi wa Mungu anaitwa Frank Njete wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Christian, I mean Nazareth Christian Center.
Show them who's
Yes, moja kati ya kanisa zuri ambalo linapatikana Dar es Salaam, Dar es Salaam pale
Brothers, sisters,
Kigamboni. Of course, moja kati ya kanisa zuri. Details zake nitakupa baadaye vizuri kabisa na mawasiliano yake nitakupatia. Lakini bila kusahau kwamba niombe radhi kwa wadau wote ambao waliokuwa wanatupigia simu, niwashukuru, lakini niwaombe radhi, mtusamee. Hapa katikati kuna changamoto tulipata, halafu tukashindwa kuupload au kuwapa movie. Wengi wamekuwa wakipiga simu kweli, lakini hawapati movie kwa wakati. Niombe radhi na mtusamee pia, lakini kwa sasa mwambieni jirani zako kwamba A Man himself, A man in the house, I mean man of anointing, A man himself, man of anointing, DJ A Man himself.
This wasn't going to be easy.
IP yuko barabarani, mambo yanakwenda vizuri na movie zote zinapatikana, lakini usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tulikuwa tunatumia Heaven Channel, sasa hivi tunatumia Heaven Digital. Subscribe hapo na movie zote na taarifa zote utazipata, lakini bila kusahau kusikiliza Heaven FM Radio. Jinsi ya kusikiliza, nenda pale tu kwenye Google, andika Heaven FM Radio, popote pale ulipo tunakufikia. Tunahubiri injili ya kweli na kuhakikisha kwamba unakwenda mbinguni. Basi
We face. I have to find a way.
hii hapa picha ipo, ninayo. Wewe nipigie simu, mambo yanakwenda vizuri popote pale ulipo, unapata movies za dini nzuri kabisa.
Necessary.
Lakini pia kama una tangazo unataka lifanye, nipigie simu nikupe maelekezo kama jinsi ambavyo mchungaji Frank Njete na wachungaji wengine wanavyofanya. Kanisa linaitwa Tanzania Assemblies of God Nazareth Christian Center, linapatikana Dar es Salaam Kigamboni. Ili kufika kanisani, panda magari ya kutoka Kibada, halafu mpaka sehemu moja inaitwa Mwasonga, halafu unachukua pikipiki mpaka eneo moja linaitwa Magengeni, utakuwa umeshafika kanisani pale. Au kwa namba piga simu namba kwa ajili ya kuwasiliana na mchungaji, namba 0761468089. Hii inaitwa AD. Twende tukaangalie picha yetu ya kweli kwa leo ambayo nimekuandalia special kwa ajili yako. Bila kupoteza time, tunakwenda katika picha nzuri inaitwa The Ten Commandment main series, ikiwa ni sehemu ya pili. Basi tunakwenda sawa katika bonge moja la picha iliyopo na Imani Msafi. Subscribe tu hapo, halafu twende vizuri kabisa kabisa. Yesu akuinue, Yesu akutukuze. Chukua Biblia yako, tuko kwenye kitabu cha Kutoka bado. Ufungua kitabu kile cha Kutoka, halafu twende vizuri. Mi bila kupoteza muda, twende tukaangalia hicho picha nzuri kabisa hiyo kwenye kitabu cha Kutoka.
This is none of my
Na movie zote utazipata hapo, ni kwa namba 06 28 841 850. Utakuwa unaongea na Imani himself mwenyewe na maelekezo ninakupa. Basi barikiwa, chukua kitabu cha Kutoka. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Yesu, asante kwa kutupa nafasi ya kuangalia tena picha nyingine hii kwa mara nyingine. Mungu umetupa ni kwa neema tu. Basi Baba, ninaomba neema yako ikamfunike kila mmoja mmoja. Bwana ikamsaidie akapate kuelewa movie ambacho unataka akielewe. Bwana wakajifunza na kuelewa zaidi sana upako wako na nguvu yako na Roho Mtakatifu akatawale sebule yake katika jina la Yesu. Na yote anaangalia ambaye hajasema ndio kwako, ifikie hatua aseme ndio kwako. Basi ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mungu akubariki sana, twende sawa.
Messiah.
Yes, na kuunganisha na sehemu ya pili ya picha nzuri kabisa hii hapa, The Ten Commandment Main Series. Yes, tunakwenda sawa taratibu taratibu, na hapa ndipo tulipoishia. Huyu mwamba hakuweza kumfanya chochote kwa sababu Walikuwa pamoja na walicheza pamoja. Basi ilibidi Musa sasa, kwa sababu alikuwa ameinua fimbo yake, ilibidi tu aelekee kule ndani, maana angeshusha pale, ingekuwa maji yangerudi katika hali yake ya kawaida. Basi nikukumbushe tu kitu kimoja, nimepata udhamini mkubwa sana kutoka kwa mchungaji anaitwa Frank Njete wa kanisa la TAG Nazareth Christian Center. Kanisa linapatikana Dar es Salaam Kigamboni. Yes, moja kati ya makanisa mazuri kabisa. Takupa details zake taratibu taratibu. Mara baada ya muda basi Farao alifika maeneo yale pale, akakuta akaangalia pale vizuri. Farao amekasirika. Hawa watumwa hawa hawana hata jeshi, hawana hata silaha. Walinzi basi. Ya. Farao ameona njia imepatikana. Basi akasema sasa hapa ndipo twende sawa. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kumbuka Biblia inasema chakula cha watoto hawawezi wakala mbwa. Yaani maana yake hawezi wakapewa mbwa. Wana wa Israeli walikuwa wamempokea Kristo Yesu. Amini, walikuwa na Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo bana, hawa watu ni kama mbwa, hao Wafilisti ni kama mbwa. Wakajichanganya kwenda kwenye muujiza wa wana wa Israeli wa bahari kupita. Basi wakati wanaendelea pale, endelea mbele, wewe zidi kuendelea mbele. Musa anahamasisha watu wazidi kuendelea mbele kwa sababu Farao nyuma anakuja. Halafu unajua wakichelewa tu kupita hapa mambo yanaharibika. Bwana akageuza, Bwana akafanya njia. Nami nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana akutendee njia pasipokuwa na njia, uweze kufanikiwa. Cha msingi ni kupokea tu, ni kumpokea Kristo Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halafu kisha mpokea Yesu Kristo aliye hai, mambo yanakuwa vizuri, unakuwa mtoto. Maana hawa watu hawa ukisoma maandiko, chakula cha watoto hawezi akapewa mbwa. Basi Musa baada ya kuvuka akamwangalia ndugu yake. We ndugu yangu amekuwa wa kwanza kukue mbele pale maskini. Basi Musa alikuwa ana otherwise. Nilikwambia kishusha fimbo maji yakarudi kama yalivyokuwa kama kawaida. Yaani utaratibu wa maji ukarudi kama kawaida. Basi wanashtuka kitu hichi hapa. Haya ya ya ya. Nyie mnajifanya mnakuja kuchukua chakula cha watoto, nyie mbwa. Ai ai. Basi kwa jina la Yesu aliye hai ninakuombea adui zako waangamizwe hapo hapo. Lakini cha msingi ni kuokoka na kumpa Yesu maisha. Ndio maana mchungaji Frank anasema tuko pamoja brother, tuko pamoja mtumishi wa Baba, tunasogea mbele. Basi jeshi la Farao hila hapa likang'ang'ana kupita kwenye muujiza ambao kimsingi ulikuwa sio wa kwao. Sio kila kitu unadandia unahisi kwamba ni cha kwako, kuna vingine sio vya kwako bana. Katika jina la Yesu aliye hai, Mungu akufanikishe. Lakini cha msingi narudia kusema ni kuokoka, ni kumpa Yesu maisha. Basi wakati ule jeshi la Farao liliangamizwa sana na kuharibika vibaya mno. Basi maji yalirudi kwa kawaida katika utaratibu wake. Mili ilikuwa inaelea pale kwenye bahari ya Shamu. Hao walijifanya kupita kwenda kuwachukua watumwa tena ili waweze kuwarudisha. Nani? Ndivyo utakavyookoka. Ukiokoka adui anatamani. Unaweza ukampokea Yesu maisha, ukampa Yesu maisha yako ukaokoka, halafu ukumbuke adui kwamba sio kwamba analala, anarudi nyuma. Amina, anakufuatilia. Yaani yuko nyuma anakufuatilia ili aweze kukurudisha. Hiyo ndio mission ambayo adui mpaka naye anayo. Basi ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wana wa Israeli kwa sababu wamefanikiwa kutoka katika nchi ambayo kimsingi walikuwa utumwa karne na karne. Walikuwa utumwa takriban kwa miaka 400, kitu kama hicho hapo. Twende vizuri kabisa na picha nzuri kabisa hii hapa. Kumbuka kanisa la TAG Nazareth Christian Center lililopo Dar es Salaam Kigamboni ndio wametushika mkono kabisa hapa. Ili kufika kanisani unapanda magari yanayotoka Kibada. Alafu unashukia sehemu moja inaitwa Mwasonga. Of course, ukishafika pale Mwasongo unachukua pikipiki, alafu unafika mpaka eneo moja linaitwa wanahitaji hapa Magengeni. Alafu ukishafika Magengeni unakuwa umeshafika kanisani hapo kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Frank Njete, ni mwalimu pamoja na mwinjilisti. Basi ndugu yangu aliumia sana Musa baada ya kumuona rafiki yake Watu ambao walikuwa pamoja amefariki. Melelek amekufa, maskini ya Mungu. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana Musa na kumuumiza sana kwa sababu hakutegemea ni watu wale ambao waliokuwa pamoja. Basi tunaenda vizuri kabisa na picha yetu nzuri kabisa, sehemu ya pili inaitwa Min Series The Ten Commandments. Harun pamoja na Miriam ambao ni ndugu walikuja pale kumkuta Musa anaumia, ameumia sana kwa kile kitendo ambacho kilichotokea cha kumpoteza ndugu yake wa karibu aliyekuwa kama ndugu yake. Harun akaona hii ngoma ni nzito. Sisi huku tunashangilia, alafu mwenzetu anaumia. Sasa ngoja tumwache kwanza, akishamaliza kuomboleza mambo yawe safi.
So what now?
Sasa tunafanyaje?
I don't know.
Mimi mwenyewe hata sijui.
Where do we go?
Tunaenda wapi sasa?
Well, we need water. We'll find a spring somewhere.
Hebu tunahitaji maji, hebu tutafute eneo ambalo ni zuri kabisa hata kwa mkamalisho.
We'll find another and then a way to feed them once the bread runs out.
What happens to it?
Tutafute kitu kingine alafu tusubiri mikate itakayokuja. Nini kitakachotokea?
God to tell us when to go to the land.
Inabidi twende tukae sehemu tutulie, tusubiri Mungu atakapotuambia twende katika ardhi ambayo ametuahidia bana. Sababu Mungu ametuahidia, kwa hiyo inabidi tutulie ile ardhi. Upande wa pili sasa, wana wa Israeli. Unajua watu ni watu, eh? Unaweza kuongoza watu ikawa balaa.
Doing?
Mnafanya nini?
I'm going to find grazing, water and
Mimi naenda kutafuta maji na vitu vya kula kwa ajili ya mifugo yangu na familia yangu. Huyu bwana akaamua kutoka.
We stay together.
Unabidi tukae pamoja.
You so?
Wewe ndio umesema hivyo.
Has a plan for us.
Nimesema Mungu ana mpango na sisi. Kwa hiyo inabidi tukae pamoja ili mpango unapokuja tunakuwa pamoja. Jamaa akawaza. Maana alikuwa ameshaamua kutoka kwenda kutafuta maji na chakula kwa ajili ya mifugo yake na familia yake. Ndio maana akaamua kuchomoka na kuchukua vile vyake.
You lies Egypt, so there's no going back that way.
Mmeshaona Wamisri walivyoharibika, kwa hiyo hakuna namna ya kurudi kule nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda huku mbele ambako Mungu atakapotupa chakula na mikate kule.
No means of sheltering against the cold of the night.
Na hatuna namna ya kuweza kujikinga na baridi ya usiku. Kwa hiyo tutatengeneza mahema ili tuweze kujikinga na baridi na kuweza kuepukana na vitu kama hivi hapa.
And so will you.
Na nyie sasa mtakubali kwa sababu mmemwona Mungu mwenye nguvu anatenda makubwa.
And Jacob, the desert's in
Tuna Mungu mwenye nguvu ambaye ni Mungu wa Isaka na Yakobo.
I'm here if anyone is.
Inabidi tuwe kitu kimoja, tuweze kushikana mkono, tusubiri ule muujiza wa Bwana. Tunasonga mbele. Haya, Musa akawaambia wana wa Israeli, tunasonga mbele, hatuna namna ya kurudi nyuma.
Epic journeys.
Basi safari iliweze kuendelea katika lile jangwa ambalo sasa wanaenda, wanatafuta eneo ambalo kidogo at least lina unafuu, na kwenye jangwa unajua kabisa ni ukame na kila kitu. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, msikilizaji, mtazamaji, usiache kusikiliza Heaven FM Radio. Jinsi ya kuisikiliza, andika Heaven FM Radio kwenye Google pale, kwenye Chrome, popote pale duniani unaisikiliza Heaven FM Radio, mambo yanakuwa vizuri, tunakwenda sawa, wamenipa nguvu. Basi maji walikuwa wanagawana kidogo kidogo, lakini kuna wengine pia walikufa. Wengine pia walikufa kwa sababu ya kuchoka na njaa. Mambo yanakwenda vizuri. Musa anawaambia wawe na imani na Mungu. Mungu atawapeleka ambako alikoahidia. Haya, watu wanaendelea kutafuta eneo ambalo ni zuri, at least wanaweza wakafika wafike sehemu wapumzike. Jua lilikuwa ni kali mpaka maji yakawa yameisha. Mwamba amekunywa maji afu ameona yameisha, afu akamwona mwenzake pale ana maji, akasema ngoja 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 ninyatie, nichukue maji angalau nijiweke vizuri, ninyatie nichukue. Wakati anataka kuchukua,
Give up his life for yours.
Wewe usiache kuchukua maji ya watu.
You who's risked all our lives.
Wewe ndio umetuleta maisha yetu na weka hapo, umeweka laani wewe.
To Egypt.
Mungu amewatoa kutoka Misri, kwa hiyo mnatamani kuja kurudi, mnatamani kwenda kwa watumwa.
By day we're scorched to death, by night we freeze. How many of us will be left by the time you know where you're leading us?
Nobody has to burn or freeze.
Sasa wewe unajua usiku tunapoondoka mpaka hapa tunakuwa usiku, I mean mchana tunachomwa na jua, halafu usiku tunapigwa na baridi, halafu watu wanazidi kufa tu taratibu taratibu. Sasa wewe mpaka watu wangapi watakuwa wamekufa ili kujua tunaenda tunakoelekea ni wapi? Hujajua, lakini unajua Mungu anataka tupeleka sehemu nzuri.
Of yourself and don't take what doesn't belong to you.
Na kingine na kuonya, tafadhali usichukue kitu ambacho hakikuhusu, ambacho sio cha kwako. Jamaa alikuwa anamuuliza watu wanakufa.
Na watu wanateseka sasa, mpaka siku gani utakapojua? Jamaa anataka kuchukua kisu kwenda kumchoma Musa, kwa tulia. Jamaa amekasirika sana. Anataka kufanya mambo ya ajabu mbele ya Musa. Twende sawa na picha nzuri hapa. Basi usiku ilibidi usiku Musa aende kuomba. Alijitenga pembeni kwenda kumwambia Mungu, kumsikiliza Mungu kwa ajili ya watu wake hawa wana wa Israeli.
Have it your way, make me work it out for myself. Maybe you're having doubts about having chosen me. I'm not clever enough or brave enough or strong enough. If that's it, it's fine by me. I never asked to lead them.
Basi Mungu Musa akawa anaomba pale, analalamika. Haya maombi yake ni ya kulalamika. Anamwambia labda sina ufahamu wa kutosha sana, au sio mimi mjanja sana kwa ajili ya kuongoza watu, lakini pia mimi umenichagua wala sijachagua kazi yako. Ndio maana nilikuwa sitaki, kwa sababu siwezi kuifanya hii kazi. Kwa nini? Mungu, kwa nini umenyamaza? Taongozaje hawa watu? Inakuwaje? Nafanyeje? Mimi watu wanalalamika na watu wanakufa kila siku. Haya.
Remarkable as you.
God speaks to him.
Mungu anazungumza naye.
And he speaks to God.
Na anazungumza na Mungu hapo.
Your other brother.
Wewe na ndugu yako.
This man Moses walks in from the desert.
Huyu mtu Musa anatembeza katika jangwa.
And follows blindly.
Na tunamfuata si kitu kama tunaenda tu kama vipofu ambao hatuoni.
Ocean, such putting oneself aside.
Hai. Hawa ni wana wa Israeli wanajaribu kuongea, kudiscuss. Wanaenda sehemu ambayo hawajui. Upande wa pili Haruni anawaangalia tu. Sema jamaa wana discuss kitu gani hao?
And that God speaks to him.
Na Mungu anazungumza naye tu. Kwa nini Mungu anazungumza na yeye tu? Kwa anajifanya na familia yake ndio ameamua kutuongoza sasa, yani wao wenyewe wawe ndio watawala wetu.
God working him.
Anasema Mungu anatembea naye.
Didn't you lead the people into the sea?
Wewe ulishaongoza watu baharini.
God spoke to him.
Mungu anazungumza naye.
Not to me.
Mimi hajawahi kuzungumza na mimi.
Perhaps he's trying to do that.
Na anajaribu kufanya hivyo.
He won't listen because Moses has convinced us all.
hawezi akasikiliza kwa sababu Musa Ametushawishi sote.
The one.
Ametushawishi sote tuje huko.
The one.
Sio yeye mwenyewe. Yeye hajatushawishi.
Know that.
Kwa kila mtu anajua kwamba Musa hajatushawishi.
Don't we?
We know that he tells us he is.
Anatuambia, tunajua kwamba anatuambia kwamba yupo. Haya. Basi watu wanaendelea kuchomeka maneno kwa sababu wameshachoka na maelekezo ya Musa. Kwa hiyo wanaamua kupachika pachika tu chuki binafsi. Kuna mwamba mmoja huyu ni spy, alikuwa hajalala, anasikilizia tu. Sijajua ni spy wa Musa au ni nani au ni mpelelezi wa Musa. Basi safari ilikuwa inaendelea, lakini safari ilikuwa ni ya shida sana na changamoto kadha wa kadha njiani wanakumbana nazo. Upepo wa jangwani sio mzuri unaojua. Haya, huyu mwamba kumbuka jana usiku wa kulala alikuwa anawasikiliza watu wanavyoongea, wanavyomteta vibaya Musa. Kumbe ni spy. Basi walifika sehemu kulikuwa kuna kijani angalau kibichi, kuna maji. Walishangilia wakaenda kunywa maji, wakafikiri maji ni mazuri. Wamefika pale. Oi. Oyo maji oye, anafurahi. Lakini baada ya muda kuonja maji. Oya, sikilizeni. Maji haya sio mazuri hata hayafai kunyweka. Haya mauzi, bora tungebaki Misri tukaanza kuenjoy. Maji yenyewe na hivyo machafu. Musa, tutafanyaje? Tuna kiu, hatujanywa maji. Na wewe umesema Mungu atatutetea. Hebu muonyeshe Mungu wako kama anaweza kutusaidia bana. Huyu Mungu atusaidie sisi. Tunateseka hapa tulipo Musa. Kwa nini?
Remember? And you prayed to God to save you, and he answered your prayers and
Mnakumbuka mliomba Mungu awaokoe na akawajibu maombi yenu. Sasa na hivyo ndio tunavyotaka muombe.
No.
Mimi sijui.
Just know that my children are sicker now than they
Nataka ni mimi nachotaka ninachojua ni kwamba watoto wangu wamechoka kutembea katika hili jangwa hili, katika mateso haya, katika shida hizo wamechoka.
Water here.
Hakuna maji hapo.
Poison!
Haya maji yana sumu. Hey, jamaa akataka we ukijaribu uwe na adabu. Haruni, ambia uwe na adabu unapoongea na kiongozi. Haya, huyu mwamba alikuwa ameshakasirika kabisa. Mwambia siku hadi siku tunaendelea kuteseka na watu wanazidi kupungua hapa. Halafu nyewe mnasikia kwamba ni nahi.
How?
Kwa nini? Ni kivipi? Mungu atatusaidia kivipi? Basi Musa ilibidi amwache na wamwachie huyu jamaa kwa ashachukia. Wao Musa alichokifanya, alienda akachukua mti mbichi, akaenda akauchukua, akauchomeka chomeka kwenye maji. Sijajua alifanya anafanya maji. Akachomeka maji yakabadilika pale pale. Maji yale yalikuwa mabaya ambayo yalikuwa na sumu yakageuka yakawa maji mepesi, maji safi ya kunyweka kabisa. Yalikuwa yanaweza kunyekwa na kunywewa Na kutumika vizuri kabisa na mambo yanakwenda vizuri. Cha ajabu na cha kushangaza, mpaka viumbe hai wakawa wanaishi humo ndani, wakati mwanzoni kulikuwa kuna, kwa sababu Musa ni kiongozi, akaanza kuyachukua ile maji kuyatest, kwa kuyaonja kwanza. Kiongozi lazima wajitoe, wawe mstari wa mbele, so wanahamasisha watu alafu wao wanabaki nyuma. Huyu mwamba amefurahi. Ah, mwanadamu ni mwanadamu, ukimfurahisha anafurahi. Lakini cha msingi nataka nikwambie jambo moja. Hai, Mungu anabaki kuwa Mungu. Yesu anabaki kuwa Mungu. Basi jamaa aliona mambo haya, kwa naomba unisamee. Akamwambia huyu sio Musa aliyefanya, aliyefanya ni Mungu. Haya, kwa kutumia nani? Basi walifurahi sana. Wakati wanaendelea kunywa pale, akashangaa akaitwa, oh, twendeni huku huku huku. Basi ilibidi waondoke waende sehemu, sijajua naenda kuangalia nini, lakini walichokifanya wamekuta hawa watu sio wamepigwa, wamepigana, mimi sijajua na mimi pia wamekufa. Jamaa kuangalia vizuri, huyu mpelelezi wake Musa kuangalia vizuri, Musa,
Moses, over here.
Hebu njoo hapa.
Who would do so?
Amekuta watu wamekufa. Nani anaweza kufanya hivi?
Amalekites.
Hawa ni Waamaleki.
Every spring.
Basi kumbe Waamaleki ndio wamefanya kitu kama hichi hapo.
Been fought over.
Kwa hiyo sasa wanaweza wakapigana na sisi Waamaleki wakatuangamiza.
And we are going to have to fight for
Na lazima na sisi tuanze kupigana kwa sababu ya amani yetu. Ili tuweze kuwa na amani lazima na sisi tuanze kupigana. Sasa hawa watu wanapiganaje? Hawajai kuwa na experience ya kupigana vita, bali zaidi sana wao walikuwa ni watumwa tu. Sasa na Waamaleki wameshaanza kuwa wachokozi. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ilibidi sasa waanze kupanga mkakati ambao unaweza utawasaidia ili waweze kulipiza kisasi, ili waweze kujilinda, ili waweze kujitetea pia katika vita ambayo itakayoweza kuja baadaye. Basi zile mikuki, walianza kukabizana mikuki, ilibidi waanze kujifunza vita. Hakuna namna ya kufanya. Hapa tumepata mikuki ya kutosha na hizi ngao zitatusaidia kulinda. Hawa watu hawajawahi kuwa walinzi. Ilibidi maskari watokee humu ndani. Mambo yaende hivyo ili wawe salama kabisa. Sasa tunafanyeje? Basi kulikuwa kuna otherwise, ilibidi wakiwa wanatembea kusafiri, wao wanatembea wao kwa uangalifu mkubwa, na silaha walikuwa nazo kwa ajili ya kujilinda na Waamaleki. Maana Waamaleki ndio walikuwa na vita nao kubwa sana. Waamaleki hapo wanawachungulia tu, haina noma, tajua baadaye. Basi tunakwenda vizuri kabisa katika bonge moja la picha nzuri hapa, ni ikiwa ni sehemu ya pili ya Ten Commandment min series. Hii ni min series kwa lugha nyepesi ndio hiyo. Tunaenda tu taratibu taratibu. Ifika sehemu walibidi wapumzike, wamechoka sana, ni njaa, ni kiu kimewachosha. Musa alifika katikati yao, akawaangalia watu wa wengine wamelala ovyo ovyo. Yeah, balaa, njaa ni tabu, njaa, njaa, njaa.
Don't worry. God will provide.
Basi Musa ilibidi awatie moyo, akamwambia msijali, Mungu atatupatia. Mungu atatupatia. Mungu atafanya jambo jipya, jambo jipya na litakuwa vizuri kabisa. Tunakwenda sawa. Ukame huwapo, watu wamechoka mchoka choka sana. Basi kwa sababu walikuwa wana hata shelter, amini mahema ya kujikinga na kubali na jua na kujifunika kwa ajili ya baridi. Basi ilibidi popote kambi tu, wanasema popote tunalala na maisha yanaendelea. Cha msingi kuna kucha, tuko hai na mambo mengine yanaenda vizuri. Lakini asubuhi kuna kucha, wakakutana vitu ambavyo Bwana amefanya. Oya, mwamba ana testi, anaonja, mbona huu msosi mzuri? Basi ilibidi apige kelele waamshe wenzake. Wanashtuka, wanakutana na mana. Mana hii hapa imezunguka. Ah, wewe ni nini unasemaje? Walibidi wamkumbatie Musa, wamuone mtu wa maana sana, kwamba Musa ni mtu wa maana sana. Ambia je, wewe ni kuleni. Mungu amefanya. Watu walikuwa wanakula chakula cha kutosha. Mungu amewapa chakula cha jamaa hapa, jamaa hapa chakula jangwani. Amewapa mana na atawapa zaidi na zaidi, lakini kubwa kuliko atawapa nchi ya ahadi. Haya, watu wanashangilia na kufurahi sana. Haya, watu wanakula.
Mmoja alikuwa anakuchukua na tunza, akamwambia wewe, Mungu anatupa vitu vya kula vya kutosha. Kwa hiyo hamna haja ya kuchukua chakula na kutunza, uwe na imani, usitunze chakula. Hii chakula kinatakiwa kiliwe kiishe. Haya, baada ya kuangalia ikawa imeshaharibika. Shawaambia. Mumwamini jamani. Mnatakiwa kufanya ni kula na kumwamini, ataendelea kuwapa na kuwapa. Kwa hiyo masuala ya kusema unatunza kesho, achana nayo. Wewe endeleeni kula na kula. Kisha na mnataka maji, basi atapa maji. Mwamba akaenda akachoma kwenye mwamba, maji akatoka. Kunyweni maji, atawapa maji ya kutosha, kwa sababu nyinyi ni watu wake na taifa ambao amewachagua. Aya, hii Mungu aliyafanya kwa sababu ni ahadi ambayo aliahidiana pamoja na Ibrahim. Alifanya agano na mtu mmoja, mwingine akawa anajiunga. Basi huyu mmoja kati ya watu wa karibu wake sana na Musa akamwambia, kuna kitu nataka nikuonyeshe, njoo.
Amalekites.
Basi akamwambia Waamaleki tena wamekuja wamefanya mauaji mengine tena hapa. Sasa Musa alichoamua ni kuwapa watu zana, naanza kuwafundisha vita kwa sababu Waamaleki wamezidi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufanya ni kuandaa mapambano.
Soldier.
Mimi nawaita nyie wanajeshi.
Nor did Aaron.
Na huyu ndugu yangu Helen.
We have to learn how to fight.
Inabidi mjifunze namna gani ya kupigana. Lazima tujifunze. Haya, hawa washikaji hawajawahi kujifunza vita na hawajui vita. Kuna mwamba mmoja mwoga mwoga hapa. Ngoja tuone. Wape, maana walikuwa wanaaminika kwamba ni wahuni, kwamba wanaweza wakafanya wakageuka, maana walikuwa waaminiki ndio wapingaji wakubwa sana. Kwa hiyo ilibidi tu wapewe zana ili wajifunze namna gani ya kupigana, kwa sababu vita inapokuja haijalishi kama mna uadui. Basi mazoezi yalikuwa yanaanza pale, watu wanafanya mazoezi huku wanafurahi, mambo yanakwenda vizuri. Yeah. Basi ni kupambana na kurusha mishale vizuri kabisa ili waweze kuweza kujikinga na kujihami. Mazoezi yalikuwa yanaendelea kama kawaida, hapa na pale. Lengo ni kujifunza. Utapataje movie wapi? Kuna mwamba mmoja akaamua kujitenga hapa, hataki kabisa kupigana. Amekaa akajitenga peke yake vizuri, tutamjua baadaye ni nani. Musa alimuona ilibidi amfuate. Wewe mdogo vipi huyu? Haya, twende taratibu.
Pick up your sword.
Hebu chukua panga lako.
No.
Hapana.
Pick it up.
Nimesema chukua.
No.
Hapana.
When God parted the seas for us,
Mungu alipotutenganishia bahari kwa ajili yetu, ulisema tumwamini tu.
Water to us.
Lakini pia ukasema akatupa maji, ukasema tumwamini tena.
If we choose to fight, you'll think we've lost that faith.
Lakini kama tukichagua kupigana, Tunafikiri kwamba tutaipoteza ile imani ya kumwamini Mungu. Dogo kaongea pointi.
What's your name?
Jina lako nani?
Joshua.
Huyu ndio anaitwa Joshua au Joshua.
Battles for us, Joshua. Wish you would. It's so much easier if you did. But this time we have to do it ourselves.
Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza akatufanyia, lakini kuna wakati inabidi tufanye wenyewe. Hivi sasa hivi natakiwa tujilinde wenyewe.
Stop him doing that is an insult to him.
Tukiacha kumkimbia basi tutakuwa kama tunamuzi.
There was a man whose house was threatened by a flood.
Kuna mtu mmoja nyumba yake ilikuwa ilipelekwa na maji au mawimbi.
Help.
Akaomba kwa msaada. Alipoomba msaada,
A man on a camel called to him, "Jump on," he said, "save you."
Kuna mtu mmoja akaja na ngamia, akana mtume akamwambia, we panda kwenye maji, panda kwenye ngamia. Akasema hapana, namsubiri Mungu aje aniokoe.
To his roof.
Akapanda juu ya nyumba yake, juu ya nyumba.
I'm waiting for God.
Mimi nasubiri Bwana aniokoe.
He drowned.
Akafa.
He was very angry when he came face to face with God. Why?
Alikuwa na hasira alipokutana Mungu uso kwa uso. Kwa nini mimi kuniokoa? Akamwambia hapana, Nilikutumia watu.
I sent you. Sent you the camel.
Nilikutumia mtu kwenye ngamia kusaidia, lakini wote ukaambia hamna, ukawakatalia watu. Kwa hiyo
Trust in God.
Kwa hiyo inabidi umwamini Mungu.
Won't insult him and fight.
Insult him by protecting yourself and your people.
Hauwezi ukamtenga Mungu kwa sababu eti kisa unapigana mwenyewe kwa ajili ya kujisaidia na kujilinda. Kwa hiyo shika jambia, pigana.
Strikes a
Wewe unatakiwa upigane ili uweze kujitetea, uwe vizuri kabisa, ili usije ukafika ukaanza kujilaumu. Musa amemweleza kitu wazi wazi kwamba kuna mtu mmoja nyumba yake ilipata shida, mafuriko yalikuja, akatumiwa mtumbwi, mtu akaja na kiboti, akamwambia panda, jamaa akasema namsubiri Bwana. Akaja mwingine tena na akaja na nani, jamani twende, akasema namsubiri Bwana, akapanda juu ya nyumba yake, mwisho wa siku akafa. Alivyokufa akutana na Mungu analalamika. Akamwambia Mungu alikutumia msaada ile kukataa. Musa sasa ilibidi atumie nguvu kumforce Joshua apigane. Joshua manake amekalia yale maneno. Joshua ilibidi achukue upanga basi na kuanza kwenda kumfuata Musa. Wewe Musa wewe. Haya. Walinzi wako wako standby.
I think maybe you might have the makings of a warrior after all.
Nafikiri unatakiwa kuwa mwanajeshi sasa, uwe mpiganaji mzuri. Tunamjua habari za Joshua, Joshua alivyokuja kuwa baadaye mtu mpiganaji mzuri. Basi Joshua ilibidi akubaliane sasa na mazoezi, kufanya mazoezi yale ya kupigana. Haya, sasa matokeo ya siku akaanza kuanza kuwafundisha wao tena kurusha mishale. Mwamba alikuwa ameshaiva. Joshua huyo hapa tunamuita young general, alikuwa anafanya vizuri sana. Basi kwa ajili ya kujilinda, hamna namna na namna ya kufanya kwa ajili ya kujilinda. Joshua alipiga kelele, hey! Basi jeshi lilikuwa limekamilika baada ya mazoezi yale kufanya, na baada ya Musa kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi Joshua ili aweze kuingia kule, basi jeshi hapo lilikuwa limekamilika.
Amalekites and then for you.
Hawa jamaa wana hasira, sema tukimalizana Waamaleki tutakufuata wewe. Haya.
But I know who should lead them.
Najua kuna mtu ambaye anatakiwa kuwaongoza. Nani? Nani aongoze vita? Nani aongoze kikosi cha vita? Basi akaangalia Yoshua. Basi kama kawaida walitumwa wapelelezi kwenda kule kuangalia hawa maadui zao wamejipanga vipi. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, maadui zako Bwana atume wapelelezi wachunguze, alafu aje akupe taarifa. Hakuna kitu kizuri kama ukishajua maadui zako ambao wamekaaje. Basi walifika wakachunguliwa pale, wakapimiwa na Joshua. Joshua amepewa kazi ya kwenda kuwapeleleza na kuwachunguza hawa maadui.
The village.
Kaambiwa kuna kijiji kiko karibu ambapo tutachokiendea.
Head on. To ask ourselves, how do they see us?
Sasa watatuonaje?
Who do they think we are?
Wanafikiri sisi ni akina nani?
Ex-slaves who can't or won't fight.
Anasema sisi ni watumwa ambao hatuwezi hata tukapigana.
What do they want from us?
Wanachotaka ni nini?
Steal our flocks?
Wanataka kuchukua mifugo yetu au vitu vyetu na kuondoka.
Slaves.
Basi Yoshua akawa anaendelea kuuliza maswali.
That again.
Kwa nini hao watu wanataka kutupigana sisi? Basi baada ya kupewa majibu, Yoshua ilibidi apange kikosi kazi chake hicho.
Today, us.
Na Musa huyu hapa. Leo siku imetimia.
We want the sea to part,
Tumeona bahari ikitenganishwa.
to do it ourselves.
Sasa kuna vitu vingine inabidi tushughulike navyo wenyewe kwa kutumia upanga.
Seems strange to be holding these, doesn't it?
Unajua, inaonekana ni kitu cha ajabu kuonekana umeshika upinde, si ni kweli?
400 years
Lakini kwa miaka 400 iliyopita
when someone attacked us.
kuna watu wamekuja wanatukamata.
All that changes today.
Hivyo vimebadilika leo. Hatuwezi tukawa tu wa kukamatwa tu hivyo hivyo tu na kupelekwa wanavyotaka kutufanya.
Joshua will lead you in battle. Like you, he's never.
Yoshua ndio ataongoza kikosi kwenye vita kama nani?
Amalekites are fighting for
Waamaleki, lazima tupigane na Waamaleki ili wasije wakachukua vitu vyetu, manake tuvilinde vitu vyetu na kupigania watu wetu na familia zetu na mali za kwetu.
And God is with us.
Na Mungu yuko pamoja na sisi. Yoshua akapewa kazi ya kuongoza kikosi kazi kwenda kwa ajili ya mapambano. Hai, wanaenda kwenye vita. Musa, na sisi wanawake tufanyeje? Ehe, wanawake nao wanawake
It's for
Lord won't fight off the Amalekite army.
No.
Hakuna mtu anaweza kupigana na wewe.
Take us alive.
Wanaweza wakatuchukua sisi wazima. Sisi tufanyeje? Wanawake na wao wameona sasa. Aha. Hatubaki mikono mitupu. Tumegoma, hatutaki kwenda kuwa watumwa tena. Kwa hiyo lazima tuache, maana kikosi chote kimeenda kupigana na Waamaleki. Sasa kilichofanyika, Musa akaona isiwe tabu na kukabidhi na wewe beto. Ingieni wenyewe wanawake, mpambane, mlindane wenyewe kwa wenyewe. Basi unaye ilibidi akawa hana namna, alifanya, alitoa lile lilipanga na kumpa. Lakini sasa kuna macho fulani wanaangaliana. Uwe makini sana uone, utajua baadaye nini ambacho kitakafuata. Twende vizuri jamani, angalia pande wa pili sasa, kikosi kazi hichi hapa, wakajifanya kwenda na mifugo hapo. Huu ni mtego, Wanaupeleka huko huko kwa Amaleki. Haya, Amaleki kwa ameweka kama akasema, hebu angalia huko nini? Oya, wameshatuona wanakuja. Wakaacha mifugo wakakimbia. Haya. Basi Waamaleki walifurahi kwa sababu wameona nyama inakuja. Wasijue kwamba kuna mitego imewekwa. Wakati wanatokeza pale. Haya. Aha. Waamaleki hawapa wakaingia sasa. Vita imekuwa vita. Wakati wanafika hivi, miamba hii hapa ikainuka. Woi, ilikuwa ni bonge moja la ambush. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wakutabi na kutabilia na kuambia waliokufanyia ambush, waliokuchukua mali zako zote, Bwana akazirejesha. Adui zako ufanyiwe ambush, ufunikwe na damu ya Yesu. Basi Waamaleki walipigwa mishale ya kutosha, manake ni ambush ambayo imefanywa, ambayo kimsingi hawakuitegemea. Twende sawa taratibu na imani himself. Mmoja walirudi spidi. Aya, ya, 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 ya. Woi, woi. Haya. Watu wamekuja wameenda wameangua, Waamaleki wanashtuka, wenzao wamekufa. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ilibidi sasa kikosi kazi kitumwe. Waje kwa wingi sasa ili kupambana vita. Mmetaka vita, tunawasha vita. Wakasahau kwamba upande wa Israeli kuna Mungu wa vita. Anaitwa Niko ambaye niko. Yes sir. Bwana wa vita ambaye anatufundisha mikono yetu kupigana vita. Huyu hapa, nami nakuombea kwa jina la Yesu. Unapoangalia movie, Bwana akupe nguvu ya kupigana vita na maadui zako katika ulimwengu wa roho. Tunakwenda sawa. Wana wa Israeli wanakuja hawa hapa, na Waamaleki na wenyewe wanakuja. Kikaumana katikati, ni vita juu ya vita. Musa ameinua fimbo yake. Kumbuka hapa kuna Haruni pamoja na Huri, wamesimama pale pamoja, wanaangalia ile vita kwa juu. Hawa ndio viongozi, tunasema hivyo. Vita ilikuwa inapigana sana, walipigana wana wa Israeli, walikuwa na matumaini ya kushinda na kupigana vita. Haya, haya. Nani unaweza ukapata wapi movie kama hii? Ndivyo kwa imani msawa. Twende sawa kwa lugha nzuri kabisa ya Kiswahili. Watu walikuwa wanapigana vita, walipigana vita. Ilikuwa ni vita, vita nzuri. Musa ameinua fimbo yake pale juu, kasimama juu. Haya, ya. Hai. Mara kibao kikageuka. Mbona sasa Waisraeli wanakufa? Musa ameanza kuregea mkono. Akashusha fimbo. Kitendo cha kushusha fimbo, ayayaya, kitendo cha kushusha mkono, Waisraeli, wana wa Israeli waliuawa sana, walipigwa. Haruni na Huri wakaligundua hili. Asema kumbe ni hivyo tu, siri ni kuinua mkono wako juu. Ngoja tukutegemeze. Ngoja tukutegemeze baba. Ehe. Kinua mkono juu, ndivyo hivyo wanavyopambana. Basi unabidi mtegemeze naye pasta wako. Inapoinua mkono juu, unaendelea kushinda vita. Basi walipigwa. Joshua ananipa raha. Miamba wapo ananipa amazing. Twende taratibu taratibu. Hapo ni kuna Haruni na Huri wameinua mikono. Waamaleki walipoona kimenuka wakaamua kukimbia. Yo, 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 yo. Kwa jina la Yesu aliye hai, na kutabilia na kuombea adui zako wapigwe mpaka wakimbie. Kuna wengine wa upande wa wanawake na wazee na watoto wadogo wako huko wametulia, wanasubiri kuona nini ambacho kitakachotokea hapo. Na mwamba mmoja, jamani, angalia wanakuja, huyu hapo mwamba kaja kapigwa. Wanawake woi, mko tayari? Wewe, tunalinda watoto wetu na wazee wetu. Haya, haraka wakajihami kwa ajili ya kuja kupigana vita. Walimwona mwamba mmoja anakuja, kumbe alipigwa mshale akakosea njia. Jichanganye kwa wanawake hao wenye nguvu, ingekula kwako. Tunasema wanawake ni jeshi kubwa. Tunaenda kusaidia weye. Wakina mama mko wapi wewe? Wakina mama ilibidi nao wakimbie kwenye vita. Hawa Amaleki ni nduki. Woi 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 woi. Kwa jina la Yesu, adui zako wakimbie, tuwatoke, wakuachie. Unaangalia movie hapa. Yoshua huyu hapa mwanaume. Wewe unajifanya kuja kutufanyia mambo ya ajabu. Twende sawa. Wanakimbizwa, uwakimbize kwa jina la Yesu aliye hai. Adui zako. Twende sawa. Mnajificha, mnakaa huko juu, mnaangalia nini? Wapigwe, wapigwe katika jina la Yesu aliye hai. Haya, haya. Kumbuka hawa watu wako na Mungu wa Israeli, Mungu wa vita ambaye anatufundisha mikono yetu kupigana vita. Israeli haijawahi kushindwa. Wanaichokoza, nenda kwa waulizeni mkuu wa rais wa nani? Yule rais wa Iran kilichomkuta na ndege yake kapotea. Twende sawa. Shetani lazima akimbie, apigwe nafe. Haya.
Wana wa Israeli wanapeleka, ilikuwa ni vita kubwa sana ya kipekee, wana ilipoteza Waisraeli wengi, lakini Waamaleki walikufa wengi sana. Ni kuchinjwa tu, wanachinjwa kama kuku. Wanawake jeshi kubwa, kazi yao ni kuja, wewe wewe, hela wewe, wao unajifanya unapumua pumua nini hapa? Wewe geuka hapa, geuka vizuri kuchomeke wewe. Allah. Wanawake kazi yao ni kumaliza. Wanaume wamepigana vita, wanawake kazi yao ni kumaliza. Ndio maana ya msaidizi. Unapokuwa msaidizi, baba kule anaenda kupambana, alafu unakuja unamsaidia baadhi ya vitu kadha wa kadha. Sio unajivaa naye baba, sio unajivaa naye haki sawa. Wewe sio kwa wapendwa, hakuna cha haki sawa hapa. Mwanaume anaongoza, mwanamke kazi yake kusaidia. Basi alishukuru sana siku ile. Musa akaomba Mungu, ilibidi akae pembeni amtukuze Mungu na mwambie kile ambacho amewafanyia. Kwa mara ya kwanza wamepigana vita, vita tumepigana Mungu, umetusaidia, tumepigana, umetuwezesha, umetupa nguvu.
Show we're worthy of you.
Sisi ni kina nani?
How many other battles like this will we have to fight?
Hivi kuna vita ngapi ambayo Mungu tunatakiwa tuvipigane kama hivi Baba? Hai. Musa katikati ya maiti, katikati ya malemu za kutosha, wale maiti za kutosha, akamwomba Mungu kwamba zimebaki za vita ngapi, ili vita ngapi kama hizi ambazo wanaweza wakapigana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akusaidie na akulinde. Cha msingi hapo tu ni ya kufanya. Ukitaka uone mambo yako yanakuwa vizuri, cha msingi ni kuokoka, ni kumpa Yesu Kristo maisha yako na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo ndio la msingi, mengine achana nayo. Ukishaokoka tu, Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine Mungu atakuzidishia. Maanake adui zako watapigwa, watakimbia, watakuacha vizuri, utakuwa uko salama kabisa kabisa.
We won.
Tumeshinda.
To victory.
Tumepata ushindi.
With Aaron at his side.
Na Haruni mpande wake.
Here is where we stand and fight.
True. But at what cost? How many more victories like this can we afford?
Tulilaniwa. Ni vita gani ya ushindi ambao tunaweza, ni vita gani tunaweza tukapigana kama hizi? Ni vita ngapi kama hizi ambazo tunaweza tukapigana tukashinda? Haya. Basi kuna upande mwingine, kuna huyu mwamba ambaye alimpa huyu mama upanga. Nataka uangalie vizuri uelewe. Alimpa upanga. Alafu kumbuka huyu mwamba ni hule ambaye sasa huyu mwamba alikuwa pamoja, ni mtu wa karibu sana na Musa. Sijajua kama huyu ni mke wake au ni mke wa nani. Twende tu taratibu, maana amekaa hapa sasa. Sema sasa huyu mama inakuwaje? Hai, jamaa sijui anataka kufanya kitu gani. Basi twende vizuri. Ilibidi amsogelee yule mama. Sijui mama anataka kutoa asante kwa sababu ya kumsaidia ule upanga au kuna kitu gani anataka kufanya kwa siri siri. Kuna mambo ambayo wanafanya kwa siri siri. Kumbuka huyu ana mtu, yani ni huyu mama ni mke wa mtu. Basi wakafanya uzinzi pale, wakafanya mambo ambayo hayakumpendeza Mungu. Yule mama alikuwa na hatia sana. Baada ya kumaliza kile kitendo walichokifanya, jamaa anamwangalia, mbona wewe ananiangalia sana? Bwana, ngoja mimi niondoke zangu.
I have betrayed my husband.
Anasema nimemsaliti mume wangu.
I've betrayed my wife.
Na mimi nimemsaliti mke wangu. Ah, kumbe wote ni wazinzi. Wewe ukisema umemsaliti mume wako, mimi nimemsaliti mke wangu. Sasa, hai, twende vizuri. Jamaa anatoka kufanya ujinga wake. Anarudi huku kama kawaida. Kuna hawa watu. Huyu bana ni wageni. Hao wageni ni baba mkwe wake Musa pamoja na mke wake. We, tulia. We, hebu tulia hapo hapo.
Stop there.
Tulia hapo hapo.
Silly toy away.
Wewe bora ukae pembeni, huwezi ukanizuia.
I'm looking for a man called Moses.
Ninamwangalia, mnamtafuta mtu anaitwa Musa. Basi ilibidi apeleke taarifa. Hii ni familia ya Musa imekuja sasa huko. Haya, baba mkwe wake. Haya, baba mkwe wake, baba mkwe wake Musa amekuja kumtafuta Musa.
Moses!
Musa!
Musa alipoangalia alijua tu kwamba hao ni akina nani. Basi alikuwa ana otherwise. Ilibidi ni kumfuata tu baba mkwe.
Zipporah.
Zipporah? Ah, mke wa Musa huyu hapa. Wow, Zipporah. Hey.
Zipporah?
Zipporah? Ah, Zipporah ilibidi aondoke tu amwache. Maana sasa kulikuwa hakuna otherwise. Mwamba kasahau familia yake. Basi ilibidi akumbatiane na baba mkwe wake amkaribishe kama ishara ya kumkaribisha. Maana sasa kulikuwa hakuna otherwise. Ni miaka mingi imepita toka waachane.
About Moses, who defeated Pharaoh and his whole army.
Lakini Musa amewashinda, amemshinda Farao na jeshi lake lote.
Got into a fight with the Amalekites.
Lakini pia akaingia kwenye vita ya kupigana na Waamaleki.
Killed them all.
Na akawaua wote.
The village.
Ah, see.
That was you.
Huyu ni wewe.
The Moses who married Zipporah, the daughter of Jethro, yes.
Ah, Musa aliyemwoa Zipporah mtoto wa Jethro.
Take any of them slaves?
No.
Pity. All an Amalekite is good for. How did you do it?
Umefanyaje? Imewezekanaje? Umewezekanaje kuwapiga Waamaleki wote hao?
One who spoke to you?
Na nani ambaye alizungumza na?
We owe it all to him, yes.
Tumemsikia wote.
Spoke to you in the mountains, yes.
Yule aliyezungumza naye katika ule mlima, si ndio?
He was in Egypt.
Alikuwa Misri na sasa hivi yuko jangwani.
In the desert
Yes.
Ndio.
You take him with you.
Unaondoka naye?
I think it's more like he's with us all the time.
Lakini yuko zaidi sana na sisi muda wote. Ni zaidi sana kuwa na sisi, hata sijui na mimi pia.
He's a mountain god and a god of slaves and a god of free man and a god of the desert. He seems to
Yaani yeye ni Mungu wa milima, ni Mungu wa watumwa, lakini pia ni Mungu wa watu walio huru na ni Mungu pia wa jangwani.
He still speaks to you.
Bado anazungumza na wewe?
Times.
Mara kibao.
I hear
Mara kadhaa nasikia sauti yake inanipa maelekezo nini ya kufanya.
me to work it all out for myself if
Na vitu vyote navifanya mwenyewe, kwa hiyo nafikia hatua nachoka kabisa hata kufanya.
But he's still here.
Lakini yuko bado anasikia, bado yuko pamoja na sisi na yuko hapa.
Listening.
Na bado anatusikiliza tunachokiomba.
But when I really need him again,
Na wakati ninapomhitaji sana, anakuwepo.
he'll be there.
Who are you going to fight next?
Ambaye unaweza kupigana naye tena mwingine afuataye, na unataka kupigana naye baadaye. Kabila gani?
Fight anyone.
Mimi sitoka hapa kupigana na mtu yote.
It can be like that.
Kama inaweza ikawa hivyo basi itakuwa ni sawa. Atakayepita njia yangu utapigana naye.
Where are you taking them?
Unawapeleka wapi hawa?
To the land God promised them.
Kwenye ardhi ambayo Mungu aliwaahidi, au kwenye nchi ambayo Mungu aliwaahidi.
First, There's something he wants from them.
Kuna vitu ambavyo Mungu anavitaka kutoka kwao.
It's to do with the desert. Something we have to find here.
Unajua kwa nini bado tuko jangwani? Kuna kitu tunatakiwa tukitafute hapa kabla ya kwenda kule katika nchi ya ahadi.
If you don't know what it is.
Kama ukijui hicho ni kitu gani, utakipataje sasa? Ai. Musa, kuna kitu anatakiwa akitafute.
But when you came to me first, had to learn it. But you learned well.
Umejifunza vizuri sana.
Life it is.
Hayo ndio maisha jinsi yalivyo.
At times, lonely. Don't
Basi ilibidi Musa pamoja na baba mkwe wake watoke wakatembee tembee kidogo, waangalie. Kuna huyu mwamba ambaye tunamjua ni mzinifu, alimkosea Mungu.
You feed them.
Unawalisha, unawasaidia.
From getting to them.
Yaani wewe unawasaidia.
Sheep don't complain all the time.
Wanaendelea kulalamika kila wakati. Yaani wao ni kulalamika tu masaa yote. Tunataka hichi, tunataka hichi, tunataka hichi, wakati mwingine tunataka hichi, mpaka unafika sehemu unashindwa.
He's the only one I can trust, apart from my brother and
Unaona, huyu ndio naweza nikamwamini tu peke yake kukimtoa kakangu na dada yangu.
He'd lay down his life for me.
Ameweka maisha yake kwa ajili yangu.
Perhaps, but tomorrow.
Lakini unatakiwa uweke watu kwa ajili ya kesho.
Your own family doesn't change.
Wewe familia yako bado haijabadilika.
To be a shepherd.
Sisi wote kumbuka ni wachungaji.
Survive out here. Listen to me.
Hebu nisikilize.
When you run in front of the pack, what do they see?
Unapotembea mbele yako wao kitu gani wanakiona?
You're a broad and tempting target.
Unaweza ukawa unawindwa, unachukiwa na vitu kama hivi hapo kaza wa kaza.
At all, you shouldn't even trust me.
Hautakiwi hata kuniamini hata mimi. Wewe nisikuamini hata wewe.
Me?
Mi? Labda unaweza ukaniamini kidogo.
Akamdeshi na panga kidogo. Unaona, hutaki kuamini kila mtu.
Despite all the airs you give yourself,
Hivi vyote ni vyote umejitoa tu mwenyewe.
you have a lot to learn.
Unatakiwa ujifunze. Sipora mke wa Musa huyu hapa.
I don't think she wants you to forget her.
Unaona, unafikia anaangalia, anatamani umwache, umsahau. Basi kulikuwa kuna otherwise, ilibidi Musa aende kuongea na mke wake ambaye anaitwa Sipora, binti wa Yethro, ambaye alikuwa ni mkuu wa Midiani.
So you are him.
Sasa wewe ndio huyu
Moses, whose name is famous all across the desert.
Musa ambaye ni mtu ambaye ni maarufu sana jangwani.
How has this time been for you?
Hivi umekuwaje muda huu vipi kwako? Muda wako umekuwaje? Basi hilo swali lilimfanya angalia watoto wa Musa. Angalia wanao. Wamekumisi.
They're of an age to ask who the father is.
Wana maswali mengi ya kuuliza baba yao ni nani.
I tell them.
Lakini nawaambie nini?
That they're not just the sons of a sheep herder, but a warrior and a leader of men.
Sio kwamba watoto tu wa mchungaji, kiongozi au mpambanaji. Wananiuliza maswali mengi. Nashindwa namna ya kuwajibu. Umekuwa busy sana au uko busy na sisi. Ni kama umetusahau. Umeisahau familia yako.
I want to bring them to shore. Tell them how much you love them.
Nataka uambie tu kwamba jinsi gani ambavyo unawapenda wanao. Usikae mbali sana. Basi Musa aliumia kidogo. Kwa nini inakuwa hivi?
King. I'm a shepherd.
Mimi sio mfalme. Mimi ni mchungaji.
Flock, I can't abandon it.
Mimi siwezi nikaacha hii kitu.
Stay with you.
Wanatamani tu kukaa na wewe.
Journey with you.
Wanataka wakae na wewe wajifunze vitu vingi. Ai. Musa ameona ni bora sasa alinde hao watu ambao Mungu amempa kuliko kukaa na familia yake. Amejitoa kwa ajili ya Bwana.
Moment of the day and the night.
Basi watoto waliona kile kitendo, mama yuko na baba analia. Ibidi watoto mmoja aende kuangalia.
Is it?
Nini tatizo?
Don't worry.
Usijali mwanangu.
Don't worry.
Usijali.
If you make my mother cry, I'll kill you.
Kama ukimfanya mama yangu alie nitakuua. Dogo anamjibu baba hivyo. Kile kitendo kinazidi kuumiza, hata mimi pia kimeniumiza.
His father is a long way away. He's on a journey.
Babake yuko safari ndefu sana, anatembea safari ndefu sana ambayo yuko njiani anakuja. Kwa hiyo baba hayupo. Kwa hiyo baba yuko bado na safari ndefu. Kwa hiyo walibidi tu waondoke pale kwa huzuni kubwa sana, kwa sababu baba yao amemfuata Musa. Musa yuko busy. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni kubeba watoto na kuondoka. Bas Musa ilibidi aoshe. Baba mkwe wake ilibidi agwe na wao waweze kuondoka pale ili Musa aweze kuendelea na majukumu yake.
Like those boys to have a father.
Hawa vijana wana watu wana baba, lakini Wanauliza kwa ajili ya ukoo wako brother, kwa ajili ya ukoo wako ndugu yangu.
To have a husband. Just remember,
Kumbuka tu,
just nobody. Nobody.
Sisi sio, hamna kila kitu, hamna kila kitu. Basi baba mkwe pamoja na ukoo na mke wake Sipora ilibidi wamwache Musa kwa sababu Musa ana majukumu ya kufanya mengine anayojua yeye mwenyewe.
Turn your back on me.
Basi mke mtu anamwambia usinigeuzie mgongo wako tafadhali, usinigeuzie, kuwa na mimi angalau ujue kabisa kwamba mimi bado nakupenda na wewe bado ni mume wangu. Kwa hiyo kuwa na mimi, hicho ndio ninachokitaka. Japokuwa nataka kutimiza makusudi ya Mungu, basi sawa, fanya kama vile Mungu wako anavyotaka. Kwa kuwa umeamua kuchagua hilo, basi fanya vile. Hayo maneno yalimuumiza Musa sana. Familia yake ndio hiyo inaondoka. Ai, basi
Take everything from me, is that it?
Mungu, nataka kuchukua kila kitu kwangu, si ndio?
I have nothing left.
Sasa hivi sina kitu ambacho nimebakiwa nacho.
Other people can have wives and children.
Watu wengine wanaweza wakawa na maisha na familia na watoto wao, lakini mimi umechukua vyangu vyote.
Me for what?
Kwa nini sasa?
To suffer.
Wewe umeniita mimi kuja kuteseka. Kwa nini?
Take it.
Hebu chukua.
Take it all. Do you want me naked?
Chukua vitu vyote, unataka mimi niwe uchi? Chukua.
Do you want me to have nothing left?
Unataka mimi nisibaki na kitu chochote Mungu?
Burden this responsibility.
Zaidi sana nionekane kwamba sifanye majukumu yangu au nifanye tu majukumu yako.
And how long it will take?
Na itachukua muda masaa mangapi au kitu gani? Na hiyo fimbo yako mimi sitaki.
Get someone else. I never.
Hebu tafuta mtu mwingine ambaye anaweza kuongoza, ila sio mimi. Mimi nimechoka, siwezi nikafanya hii kazi.
Men have. I
Oh, maskini Mungu. Musa, nataka wanangu.
want my children.
At least talk to me.
Tafadhali zungumza na mimi.
Give me an answer. Give me a sign that you are there.
Nipe majibu, nionyeshe sana nijue kwamba upo. Musa. Basi, baada ya kusema hivyo, kuna sauti ikasikika. Musa, kumbe ni Haruni. Anakuja pamoja na yule jamaa, yule mlinzi wa karibu anayemwamini.
I was praying,
Anasema nilikuwa ninaomba,
talking to God.
nilikuwa nazungumza na Mungu. Maana walijua kuna shida gani. Mambo anaambia nilikuwa naomba, lakini pia nilikuwa nazungumza na Mungu.
The wells run dry. We need you to tell us where to go next.
Sehemu tuliyopo sasa pameshakuwa pakavu. Sasa inabidi utuambie sehemu gani tunaweza tukaelekea.
Handles, but we can't make it while we're on the move. So
Hatuwezi tukafuata wakati tunatembea. Basi walifuatwa pale, kaambiwa maji hakuna, kwa hiyo anatakiwa patikane maji, na watu bado wanaendelea na safari, na vitu bado ni vingi, na mambo bado ni mengi ya kufanya. Basi ilibidi waondoke sasa. Hii ni safari ya kwenda katika nchi ya ahadi tokea Misri. Walitembea jangwani muda mrefu sana, wakapita jangwani muda mrefu sana. Ay. Basi ilifika sehemu ikabidi sasa waseme hapa ndipo waweke kambi. Halafu baada ya kuweka kambi sasa wakakaa hapa.
Moses, please, make him pay me what he owes me.
I paid you! They're my witnesses!
No!
Musa, mwambie afanye nilichompa. Akamwambia nimemlipa lakini cha kwangu hichi. Basi kesi kama kawaida zikawa zinaendelea pale. Kumbuka Musa amepewa jukumu la kuwasaidia watu. Kwa hiyo kesi kama kesi zinazoletwa hapa, kuna watu wana ugomvi.
He made himself our military commander.
Kwa hiyo anajifanya mwenyewe ndio kiongozi wetu ambaye anatusaidia. Hawa watu hawamtaki Musa. Musa wafanye wajawache bana, anapigia kelele. Haya, kesi za hapa na pale. Huyu mwamba mlinzi wa Musa kama kawaida yake wameshafanya sasa kitu kama kawaida yani. Basi wanaendelea kufanya. Wakati anafanya, mme mtu alifika sehemu akamwona mke wake. Oyo yo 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 yo. Jamaa akaona ngoja avae nguo chap chap atoke. Alikuwa ameshajisahau. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wewe mwache. Huyu ni mke wangu. Sasa kama mke wangu na uwezo wa kufanya, nimesema mwache. Inatosha. Haya. Basi hao mamba wakaanza kupigana. Jamaa amemshika mke wake kwa sababu ana hasira amemfumania. Alafu mwamba sasa analazimisha mwache. Akaona wewe kumbe unijui. Kinachofuata I will kill you. Na ukumbuke huyu jamaa alikuwa na kesi nzito pale, walikuwa na jamaa wanadaiana. Sasa haya, huyu jamaa mwisho wa siku akafanikiwa akamuua. Bahati mbaya akamuua. Haya ya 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 ya. Katika harakati za kupishana pishana akamuua. Hapana. Basi wakashirikiana kumtoa pale na kumpeleka sehemu na kumweka. Sijajua mipango yao hasa ni nini, mimi sijui. Wamemuua. Alafu na ni mtu ambaye Moses anamkubali sana. Huyu hapa nyuma. Huyu hapa. Anaanza Musa, anafuata Haruni, alafu anafuata huyo mwamba vizuri. Basi wakafika sehemu wakaenda, sijajua wanaenda wapi.
It's Philistine land way over there. We're not strong enough to fight them yet.
Unajua Wafilisti wako hapo mbele. Hatuna nguvu kabisa za kupigana nao wale Wafilisti.
Did the Philistines build that?
Hao Wafilisti ndio wamejenga hichi kitu.
Temple for an Egyptian outpost.
Ili hekalu ni la Wamisri.
I was a prince of Egypt once, remember?
Huyu alikuwa mimi mfalme wa Misri, nakumbuka. Basi Musa anawasimulia jinsi ambavyo ili walivyojengwa. Kumbuka zamani alikuwa ni mwana wa Misri. Kwa hiyo hapa alikujaga miaka ile iliyopita. Sasa hivi pameshakuwa jangwa la kutosha na pamefunikwa. Kwa hiyo watu hawaishi hapa kwa lugha nyepesi. Nakumbuka hapa ndio alipataga elimu na kufundishwa vitu vingi hivi kuhusiana na habari na elimu ya Kimisri. Huyu hapa Mwamba na mwalimu wake mzee.
What they had been told to believe since the world began.
Hapa ndipo sehemu ambapo tunafundishwa na vitu gani vya kuamini tokea ulimwengu ambapo ulipoanza kwa habari ya nchi yetu nzuri ya Misri.
Ridiculous idea. Far better that there should be as many gods as there are men.
Basi wazo la kuwa na miungu mingi wa Misri kumbe lilianzia hapo. Anafundishwa, anaambiwa ndio maana wakatengeneza wakawa na miungu mingi ya kila aina ili iwe mingi zaidi kama wanadamu jinsi walivyo. Haya, ndio maana Misri kuna mungu wa upendo, kuna mungu sijui wa vita, kuna mungu sijui wa nini, mambo ni mengi. Kuna mungu wa mvua, kuna mungu wa nini.
God of the desert and the cities and the mountains too. He'd be in the wind and flames.
Mungu wetu ni Mungu wa milima, Mungu wa jangwa, lakini Mungu wa moto pia.
Worship because he'd be all around you.
Kwa sababu yuko pamoja na sisi, tunamwabudu kwa sababu yuko pamoja na sisi.
He'll be in touch.
Anatusaidia.
Trust him his name.
Atakuwa pamoja na sisi tukitembeza jina lake.
How he'd answer. He's
Tukimwomba anajibu, anaitika, anatusaidia.
Is what he is. One
Yeye yupo, yeye yupo vile vile.
Many.
Ni moja tu lakini ndani ya wengi. Kwa hiyo anaweza akajigawa anaweza akawa popote pale, lakini ni Mungu mmoja. Haya. Basi ilikuwa ni siku moja mtoto huyu anachunga bila kujua kinachoendelea. Basi wakati anafuatilia ka kondoo aka akanya sijui kamejipeleka wapi. Wakati anaendelea kufuatilia kwa kondoo, sijajua kuna nini baadaye. Twende taratibu kabisa katika picha nzuri. Wakati anaangalia anakutana mwili wa mtu umekufa. Hey, dogo akaona sasa hapa ni kurudi. Na unakumbuka kabisa aliyeua ni nani. Basi ule mwili wakauleta hapa. Walipouleta na ukumbuke huyu mwamba ana vita. Haya, basi mke wake anajua nini ambacho kimetokea na yule mwamba anafahamu. Sasa umemleta huu mwili wake hapa, umeharibika tayari, umekumbuka umeshapatikana, ni kama siku kadhaa zimepita bado. Sasa hiyo sasa hapa kimeumana. Haya, wanaangaliana watendaji, sisi mimi na wewe ndio tunajua nani alifanya kosa ile kubwa. Mwanamke anajifanya ajui kinachoendelea. Bas analia tena. Sasa sijajua analia kwa sababu jamaa anakumbuka kwamba mambo alimuua au analia ili mradi aonekane kwamba alilia, anaumia. Analia hata machozi hayatoki. Mwamba Musa alimwangalia Miriam huyu hapa, alafu mwamba huyu hapa. Haya.
Of enemies so that we need to turn on our own.
Basi walibidi waitane ndani kama kamati kuu hapa ili waanze kulijadili hili swala.
I've brought them this far only to have them kill each other.
Nimewaleta kutoka mbali ili waje wauane tu hapo wenyewe kwa wenyewe.
I'm sorry, yes. Of course.
Naomba mnisamehe lakini.
Without you too.
Lakini bila nyie.
So,
sasa
what now?
Nini sasa kinachofuata?
We find the killer.
Tunamtafuta muuaji.
In front of the tribe.
Halafu naye pia muuaji inabidi afe mbele ya watu. Kwa hiyo mission iliyopo ni kumtafuta muuaji.
Stop any man from killing anyone he has a quarrel with.
Kwa hiyo ilibidi tafute mtu yote aliyemuua. Basi mtu wa kwanza aliyeshukiwa ni huyu ambaye aliye kuwa anadai.
And then murderer. Eleazar found him trying to steal his new lambs. They fought. Yitzhak swore revenge.
We fought, yes. And I did say
Tulipigana sawa, lakini sasa mimi sikuweza kumuua.
But he killed him.
Lakini nani aliyemuua?
Proof that he hid the body?
No, but
Adamu hapana.
I said, let him go.
Nimesema mwache aende, tutajua muuaji ni nani.
And there's no proof against.
Kwa sababu kama hakuna ushahidi basi huyo sio muuaji. Ah, wewe nimesema huyu ndio muuaji bwana. So walikuwa wanadaiana, walipigana, washawahi kupigana wakanani.
You learned that?
Mmejifunza hicho?
Blindly seek revenge.
We look for justice. What justice?
Tunatafuta haki. Haki gani? Wakati watu muuaji anajulikana. Hey, muuaji huyo huko ametulia, yani ni muoga.
I say again.
Ninasema tena.
Anyone, the proof.
Kuna mtu mwenye ushahidi?
Anyone?
Kuna mtu mwenye ushahidi? Anatafuta mwenye ushahidi. Jamaa sasa inabidi asimame aseme yeye kwamba ndio mwenye ushahidi. Akasema mimi na ushahidi.
They were arguing.
Walikuwa wanabishana
On the way to where the body was found.
Na baadaye mpaka mwili ukapatikana. Lengo huyu jamaa anaficha ushahidi wakati muuaji ni yeye mwenyewe, lakini anajulikana kwa anavyotetemeka. Haya. Basi huyu jamaa
You know I didn't do it. You know I didn't do it. Please.
Unajua mimi sijafanya hivyo. Maana adhabu ilikuwa ni kumpiga mawe. Musa ruhusu wapigwe mawe.
You afraid to say the word?
Unaogopa kusema neno?
Is that?
No. No, this is wrong.
Hii sio haki.
What other way can it be?
Sasa inawezekanaje ikawaje vingine? Huyu inabidi aseme.
Us too. Make us share the crime.
You've had your judgment. Let her have hers.
Basi huyu mwanamke alipewa jiwe kwamba aanze kumponda huyu mwamba anayesemekana ameua mke wake, mume wake. Akataka kuponda, Musa akashikilia.
No choice.
Musa hatuna sababu. Musa bado ana mashaka na hii kitu.
Come with me.
Njoo pamoja na mimi. Hai. Mwamba cheki alivyokaa. Yaani sasa hivi ana ujasiri, ana ujasiri. Ilibidi Musa amchukue pembeni aanze kumpeleleza huyu mwamba. Amini huyu mama. Kwa sababu inavyoonekana kuna kitu kimechezwa hapa, kuna karata zimechezwa ambazo sio.
I killed someone once.
Niliua mtu mmoja mara ya kwanza zamani.
And I hid the body.
Na nikaficha mwili.
But no body stays hidden for long.
Na mwili ule hakukaa kwa muda mrefu.
Even if no one finds it, it still comes to you in the night.
Yaani hata kama mtu asipougundua, lakini bado utakujia hiyo picha ya ule mwili.
I can never forgive myself.
Na mimi siwezi nikajisamehe mwenyewe.
Even though I had good reason for what I did.
Unajua nilikuwa sina sehemu nyingine ya kwenda kujificha kwa sababu kile ambacho nilichokifanya.
Sometimes I think that is what God is making me pay back for.
Wakati mwingine nafikiria kwamba ndio hicho Mungu anataka mimi nikilipe kile nilichokifanya zamani.
And you.
Na wewe.
Does a ghost come to you in the night?
Je, mzimu unakujia usiku?
Question in its eyes.
Na kuuliza swali unijibu.
What gave you the right to take from me the life that God breathed into me?
Basi kuna maneno alipewa na Musa. Musa ni kama spy, alimfanyia uchunguzi, investigation. Basi ili ukweli ufahamike.
My poor, poor child.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Basi sijui waliongea nini, lakini nahisi kama ni ukweli ulikuwa umeshaanza kufahamika. Basi jamaa alikuja kwenda pale kuconfess. Ilibidi aitwe huyu mwamba.
You.
Wewe.
Of all of them.
Wewe.
I'm so ashamed.
Naona aibu.
All I wanted was to serve you.
Nilichokuwa nataka ni kutumikia tu.
I was afraid of your anger.
Nilikuwa naogopa hasira zako.
Of what you would think of me.
Ambavyo utakavyonifikiria.
Knowing how weak I was.
It was for you I killed that man in Egypt.
Wewe unajua ilikuwa ni kwa sababu yako nilimuua yule mtu pale Misri.
I know.
Na alikuwa na familia. Kwa nini ulichukua mke wa mtu?
Another man died because you chose to sleep with his wife.
Lakini mtu mwingine anakufa kwa sababu wewe ulichagua kulala na mke wake. Kweli. Kumbuka huyu ndio Misri pale alimuaga yule, huyu ndio alikuwa anapataga mateso. Kwa hiyo Musa ilibidi aje amuue yule mtu. Basi Musa akatoka nje kwa ajili ya kutoa hukumu. Akatoka nje kuangalia, alafu anarudi ndani.
My enemies are waiting for just one sign of weakness.
Adui zangu wanaangalia tu kosa moja, udhaifu kidogo tu ili waweze kutumia ili kwa ajili ya kuniangamiza pia.
Strike.
Sasa wanataka wanipige.
Fall.
And this has all been for nothing.
Na hii ni kwa sababu tu ya kitu bure, yaani hamna kitu chochote kilichofanyika. Yaani umetia aibu sana kwa sababu nilikuwa nakutegemea sana na kuamini pia katika kazi hii. Sasa wewe ukachagua. Hebu tafadhali.
How can I do that and still keep the people together? They want an example to be made.
Mimi naweza nikakusameheaje wakati watu wanataka mfano, alafu bado nawezaje nikusamehe watu watabaki wanaangalia wanataka mfano? Basi naomba unisamehe.
It's for God.
Hiyo ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yangu. Yaani point nataka niwaweke watu kwa sababu wanataka mfano kwamba ikikosea imeandikwa, imeandikwa. Basi ukitenda dhambi, ukikamatwa, basi ni kama ni kupigwa mawe, ni kupigwa mawe, ili kuweza kuwatunza wana wa Israeli kwa sababu ya kiburi chao.
Take him.
Basi aliruhusu wamchukue kwa ajili ya kuwaweka watu pakuwa pamoja. La sivyo ingemletea shida baadaye, ingemletea matatizo kabisa, kwa sababu watu wasingemwamini tena Musa. Bwana huyu jamaa ana upendeleo. Ah, wewe unaleta tabia za ajabu hapa. Wewe unatuletea sijui nini. Walimsodoa sana. Kumbuka alikuwa karibu sana na Musa. Kulikuwa kuna otherwise, kulikuwa kuna namna, ilibidi tu basi afungwe pale pamoja na yule mwanamke waliozini naye. Adhabu yao ni kupigwa mawe mpaka kufa. Basi walikuwa wanaumia kwa uchungu kwa sababu wanaona kifo hichi hapo kinakuja. Ai. Basi Musa kama kiongozi alichukua jiwe moja kwa ajili ya kuwaweka, lakini roho yake ilikuwa inauma kwa sababu kumbuka, kwa huyu ndo alifanyaga akamtetea, akarusha jiwe. Basi kilichofuata watu wakaanza kuwapiga mawe mpaka wafe, yani mpaka wafe. Kwa nini? Musa amemaliza pale, anarudi kwa Mungu, anamwambia kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini wanafunzi watoto wa watu, watoto wa Israeli hawa? Ninaomba majibu tafadhali, ninaomba majibu. Mimi ni Musa, siwezi. Mimi ni Musa, siwezi. Kwa nini? Mimi ni Musa, siwezi. Kwa nini? Why? Basi Musa anamlilia Mungu, anakumbuka yale maelekezo ambayo alikuwa pamoja na huyu jamaa, walikuwa vizuri.
But let them come from you and not from me, please, please. Say.
Naomba tafadhali waje kwako, sio kwangu mimi tena. Yaani Musa imefikia tu amechoka kuongoza wana wa Israeli kwa sababu ya mambo haya. Anaona watu wanakufa na yeye kama kiongozi. Basi ilibidi achukue taifa, achukue watu wote. Kaambia hebu tulieni hapa.
Moses.
Fika sehemu akasikia sauti inamuita.
Come to me.
Basi Mungu akamwambia Musa, njoo, njoo kwangu.
You have sought for so long.
Najua umeteseka kwa muda mrefu, njoo kwangu kupe maelekezo. Basi Musa alichokifanya, kwa sababu amesikia sauti, ilibidi awache wana wa Israeli hapa chini, alafu apande kule juu, kwa sababu Mungu anataka akazungumze naye. Aha, anaenda kuzungumza na Mungu kwa mara nyingine tena, amesikia sauti ya Mungu kwa sababu amelia namna ya kuongoza watu, maana anaona watu wanakufa mikononi mwake.
For the land you've promised us. And how do we get there?
Nataka utuambie ile nchi ambayo umetuahidi na tunafikaje kule.
It's where I wanted you to bring them.
Ndio maana kuna sehemu hii nataka wewe ulete hapa.
Listen to my voice.
Hebu sikiza sauti yangu.
God has spoken to me again.
Mungu amezungumza na mimi tena.
He will make a bargain with us. Instead of being slaves and people without a home, we will be a nation of priests and holy men, a special nation.
Anasema sisi Mungu amezungumza na mimi kwamba atatufanya kuwa watu ambao tulikuwa hatuna makazi, hatuna maeneo ya kuishi, lakini atatufanya tena kuwa watu watakatifu, lakini taifa tuliochaguliwa, taifa takatifu.
It in here instead of there. Do you accept God's bargain?
Mnakubali maelekezo ya Mungu?
Be if you fail to keep it. Yes. Yes.
Basi tunakubali, tunakubali. Na mkishindwa kutunza hizo sheria,
Of this bargain with God, if you accept.
Kuna sheria zinakuja za Mungu kama mkizikubali, ambazo zitakazotuongoza na kutufanya kuwa taifa kubwa tena na taifa takatifu. Basi wakakubali. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Mungu alichokifanya ni kupanda na kumtengenezea amri. Hizo amri ambazo zitakazoongoza wana wa Israeli mpaka kufikia kule. Basi watu wako tayari kukumbuka kumshika Mungu. Hai.
Hizo amri zinaandikwa na Mungu. Haya. Watu wanashangaa nini kimetokea, maana Musa amepotea ghafla. Haya. Watu wanasema kwa shida kuelewa, maana upepo ulitokea ghafla afu Musa haonekani. Alichukuliwa tu ghafla, akapotea ghafla. Sijajua hata amempeleka wapi. Pande wa pili sasa wana wa Israeli wameshakaa wametulia. Wamesubiri. Wamesubiri basi waone matokeo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba ilibidi Haruni tu akae atulie pale sasa pamoja na ndugu yake Miriam. Wameshakaa, wamekaa mno. Yaani wanasubiri Musa arudi kutoka huko, lakini ni kimya. Haya, twende taratibu vizuri kabisa. Hawa hapa miamba hawa wanataka uangalie vizuri.
Long must we wait?
Tutasubiri kwa siku gani? Kwa siku ngapi? Wanamuuliza Haruni, tutasubiri kwa siku ngapi? Maana Haruni pia naye hana majibu kwa sababu Musa amechukuliwa tu ghafla. Basi Musa alipelekwa sehemu moja hivi, akafikishwa sehemu ambayo ilikuwa ni ajabu sana. Hai, Mungu ya. Basi alifikishwa sehemu moja, akapewa amri zile 10 ambazo ndio walizokubali wana wa Israeli kuzibeba, kwamba watabeba sheria yake na mambo yatakuwa vizuri kabisa na mambo yatakwenda sawa. Basi wakaenda vizuri taratibu. Amri zapo zikawa zinajiandika hapo, ya kwanza mpaka ile ya mwisho ya 10, kwenye mawe mawili yale pale ambayo hayakuchongwa kwa mkono wa mwanadamu, bali Mungu mwenyewe aliyachonga. Alright, amri 10 hapo Musa amepewa kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Israeli na kuwaongoza. Wakati hao huku wanasema, oya, tutasubiri mpaka lini?
Are we Moses' subjects?
Je, sisi ni watumwa wa Musa?
Our Pharaoh's
Mbona anatuambia hivi? Bora tungebaki kule Misri tukaanza kuenjoy maisha mpaka tupate ruhusa ya Musa, kwani amekuwa Farao?
permission?
Hawa watu wahamasishaji, kumbuka walisema yani hawa wao kazi yao, hawa watatu hawa wanataka kwenda kinyume nao.
We made a promise.
Tuliweka ahadi,
But we didn't do it willingly, did we?
hatukufanya vile tulivyokuwa tunataka. Tumefanya tu kwa kulazimishwa, ila sio kwa kupenda kwetu, si ni ukweli? Wanajaribu kuhamasisha watu ili wageuke kinyume na Musa, sasa waanze kufanya wao kama wao. Hai, basi
They've won a battle. Two battles.
tumeshinda vita mbili.
And then the Amalekites.
Tulishinda wa Misri, afu tena baada sasa hivi tena wa Amaleki.
Chosen as God's people is a curse.
Inawezekanaje kwa Mungu amemchagua kama ametuchagua kama watu wake, kwa nini kwa hivi?
Don't we deserve to?
Kwa nini hatusingesubiri tu? Hatustahili? Hebu subirini kwanza. Anasema tusubiri. Anasema tusubiri. Haya.
I love our brother.
Tunampenda ndugu yetu. Kumbuka Haruni alipewa jukumu la kubaki na hao watu huku chini. Sasa anakutana maneno ya kumshawishi. Sijajua anataka kufanya nini.
He left me in charge.
Ameniacha mimi.
In charge.
Na mimi ameniacha kwenye ameniacha mimi ndio kusimamia. Kwa hiyo neno langu nikilisema ndio sahihi.
We need a sign.
A symbol.
Natakiwa tupate sanamu ya Mungu ambayo tutakayoiabudu halisi. Basi kwa sababu Haruni alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza vitu kama hivyo, basi hawakulazimishwa, waliamua kutoa vitu vyao walivyotoa Misri na dhahabu na nini, wakatengeneza Mungu wa ndama wakisaidiwa na Haruni, kwa sababu watu ndio wametaka. Halafu kumbuke dada mtu na alienda pale kusupport. Basi wakaabudu sanamu, wakatengeneza sanamu, wakafanya na sherehe kuishangilia huyo Mungu. Inawezekana uko hapa uliokoka halafu ukarudi nyuma, na kusihi kwa jina la Yesu aliye hai, usikae maisha kwamba Mungu hawezi kukusamehe. Maadamu unaishi, maadamu unapumua na unaishi, umepata nafasi ya kuangalia movie, tafadhali rudi ukokoke, rudi umpokee Kristo Yesu, rudi bana, rudi. Weka mwana mpotevu alirudi, lakini baadaye Mungu akamsamehe na akafurahia. Basi walifanya ujinga, walifanya ushenzi, walifanya uchafu wa kila namna.
Kwa sababu Musa amechelewa na wao waliamua kufanya uzinzi siku hiyo, wakafanya mambo ya ajabu na wakajisahau kabisa. Hicho kitendo kilikuwa kinamuuzi Yoshua, kilimuuzi sana Yoshua. Watu wanakumbatiana ovyo ovyo, watu wanafanya uzinzi, watu wanaisujudu sanamu. We usinishike.
We gave our
Yoshua kidogo afanye maelekezo.
And tomorrow. Tomorrow we sacrifice to I am who I am.
Basi ilibidi afuate, akaambiwa kesho tutatoa sadaka kwa niko ambaye niko. Kwa hiyo leo ametoa sadaka kwa huyu, alafu kesho atatoa sadaka kwa niko ambaye niko. Basi asubuhi na mapema Musa anarudi kutoka kwenye maelekezo yale ya Mungu. Sijajua wakati Musa Mungu anampa maelekezo, anaangalia tu hawa watoto. Watoto wanamkasirisha sana. Inawezekana uko hapo na Yesu umemkosea Mungu kiasi kwamba hufai tena. Lakini nakupa neema hii ya Kristo Yesu. Rudi, mpokee Yesu. Mpe Yesu maisha. Kuna raha jamani. Walipomuona Musa, haya, hawa watu, Haruni bahati mbaya zaidi anawaongoza kusujudia hii sanamu. Haya yaya. Musa huyu hapa anarudi, anashangaa, anaona kuna nini jamani? Mbona kama kuna sherehe ambazo sizielewi? Ala la la la. Pumbavu mama yangu. Sasa mamba karudi. Nini? Haruni. Ai.
We had a bargain with God.
Tulikubaliana kwamba atatupa sheria zake na Mungu.
Promise.
Na nyinyi mmeamua kuziasi. Mmeamua kuasi kwa sababu mlikubali nikazifuata, nimezifuata, nimeziacha. Sasa kwa sababu hiyo akazivunja na kuzivunja. Haya. Kwenye ile sanamu.
Why, Aaron?
Kwa nini Haruni?
Why?
Kwa nini?
Why did you do this?
Kwa nini umefanya hivyo?
The people.
Watu
They were scared.
walikuwa wanaogopa.
The idol.
And you
Walikuwa wakaamua kutengeneza ile. Na wewe kwa hiyo nao ukakubali.
chose them to be an example to the
Wewe nimekufanya uwe mfano wa wengine unafuata. Kwa nini?
Chose you to be his priest.
Amekuchagua wewe kuhani wake, lakini unafanya vitu vya ajabu. Kwa nini? Kile kitendo kilimuuzi Musa, akaivunja ile sanamu kwa kasirika. Hawa wazee wa vita kwa sababu wanasema, akaivunja na kuitupia kwenye moto. Haya, Musa akachukia. Haya ya.
You promised.
Nye.
You gave your word.
Mmesema neno. Wewe Musa, nilikuwa nakutamani, yani wewe ukija ukarudia nitakupiga, nitakuchinja.
God, we can't see.
Hatuwezi kumwabudu Mungu ambaye hatumuoni. Tunataka tutengeneze Mungu ambaye tuna Mungu tunayemuona. Kwa hiyo hatuwezi tukasubiri, nataka tutengeneze Mungu wetu. Wewe naye usitupeleke peleke tu kama vile unavyofikiri. Tunafanya kile kitu ambacho tunachoamua.
Aren't they the rules we need to live by?
Hivi nyinyi mkumbuke kama Mungu amewatoa mbali. Hamwezi hata kuvumilia, mkuvumilia kwa sababu mnataka muone Mungu mnataka muone Mungu gani? Mungu. Sasa ni wakati wa kuamua nani atakayesimama na Mungu na nani atasimama na nyinyi. Muamue. Mimi niko na wewe. Wa kwanza alikuwa ni Haruni. Wengi wakaamua kwenda. Kaka.
Brother.
Kaka njoo. Maana alijua kabisa kuna kitu kitakachokuja kutokea. Akamwambia na dada yake aje. Basi wakarudi pale. Familia imerudi pale. Halafu miambo amekasirika. Hawa watu sasa wakakaa upande ule kule. Haya, wafanyeni chap chap. Watu wakajitenga pale. Baada ya kujitenga, basi kilichotokea sasa, watu wakachukua zana na beto, wakaanza kuuana wao kwa kuwaua wao. Haya, damu zilimwagika nyingi sana. Kiamua tu nani anayekaa upande wako, basi damu zilimwagika nyingi sana pale. Watu walipigana wakauana. Sana sana huyu ndo alikuwa na vielele hao. Kwa hiyo wao ndugu kwa ndugu, hii vita ni mbaya. Kama Israeli tu wenyewe washawahi kupigana ndugu kwa ndugu kisa Mungu, alafu unaniambia habari ya Hamas. We, habari ya kuishambulia imekula kwako. Hai, twende sawa. Hapo walikuwa wanauana wao kwa wao, wao kwa wao. Huyu mwamba amekufa bora, sababu ndio alikuwa wahamasishaji. Wanasema maskini mpaka katoto kadogo. Oi ma Mungu wangu. Ai, madam tu kameamua kuchagua kwenda kwa babake, amechagua kwenda upande mwingine. Aha.
Nataka nikwambie, unaweza ukaona hii lakini ikawa na maana kubwa sana kwamba unatakiwa uchague sasa hivi sehemu moja. Sehemu moja ni kwa Yesu, kuna amani na kuna upendo. Ukibaki kwa shetani, Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo, nikaona wakubwa kwa wadogo katika lile ziwa la moto. Katika lile ziwa la moto nikaona wakubwa kwa wadogo. Mdogo wangu, rafiki yangu, unayenisikiza sasa na kuangalia movie hapa, tafadhali usibaki hapo ulipo. Usibaki hapo ulipo. Usibaki hapo ulipo. Mpe Yesu maisha. Amua tu kuokoka. Ufanyike kiumbe, Bwana akutengenezee maisha. Basi hawa watu ndio walipata shida. Haikujalishi kama ni mtoto au ni mtu mzima. As long as umeamua kufuata mambo mengine, lazima uwawe. Basi ukisoma vizuri kile kitabu cha Ufunuo ndio utanielewa. Watumishi wanajitahidi kuweka mikutano ya Injili kwa ajili ya kwako, lakini bado watu wanafanya shingo ngumu. Siku inakuja ambapo utaitafuta hiyo neno na neema ya mkutano hautaipata. Wakati ni sasa kumpa Yesu maisha. Wakati ni sasa kuokoka. Wakati ni sasa kurudi kundini. Watu wengi walikufa na wakapoteza maisha, wengi sana. Lakini kumbuka zile amri 10 za Mungu zilikuwa zimevunjwa. Kwa hiyo ilibidi sasa
Will he forgive us? Will he forgive us?
If he doesn't, then he can kill me too. He can kill me too.
Basi Haruni analalamika, anasema Mungu atanisamehe kweli? Atakusamehe tu. Lakini kama asiponisamehe lazima naye pia ataniua. Basi Musa alikuwa na otherwise.
Take your people and go.
Basi alisikia sauti inamwambia chukua watu wake na uondoke. Watu wako na uondoke. Mungu anamwambia chukua watu wako na uondoke. Basi tunaendelea, tuna picha nzuri kabisa hii hapa, ikiwa ni episodi au sehemu ya pili ya picha nzuri kabisa inaitwa 10 Commandment Main Series na DJ A Man himself IP kwa namba 06. Mtatunza amri zake, si ukweli? Mtazitunza amri zake? Mna uhakika? Mna uhakika? Mna uhakika? Wamesema ndio Baba, wasamehe, wamesema ndio watazitunza amri zako. Ndio maana tunapoweka.
But they must go there without me.
Basi Mungu akamwambia,
I say yes.
And I say no, they need you.
Mungu akamwambia Musa, wamesema hivyo. Akasema waondoke, ila mimi sitakuwa pamoja nao. Mungu anabishana na Musa, Musa anabishana na Mungu. Anamwambia mimi Mungu wamesema hawatoa, wamesema wanakuhitaji. Sivyo hawatoki hapa. Musa aligoma. Mungu amekataa kwenda nao. Halafu Musa akamwambia Mungu, nenda nao, la sivyo hatutoki hapa. Kama hutaki ni uwe. Haya. Musa anamwambia Mungu kwamba bila uwepo wako hatutoki hapa. Basi akamuita tena kule juu kwenda kuzungumza mambo fulani kati yao wawili hawa. Basi walikubali kumpokea yeye, walikubali kupokea tena maelekezo ya Mungu kurudi kule. Basi sasa hivi Musa alipewa kazi moja. Sasa alivunja vibao. Kwa sasa hivi anatakiwa chonge vibao ili apae amri 10 zile za Mungu. Haya, katika huu mlima hapa. Basi Musa alichokifanya ni kuchonga zile mbao, vile vibao kwa mikono yake mwenyewe. Maana vya kwanza alichonga, Mungu alichonga afu yeye akavunja. Basi unaweza tu ukaokoka. Mpe Yesu maisha yako. Mungu akuinue sana. Musa amemaliza kupewa zile amri 10 za Mungu. Basi baada ya hapo Mungu alikubali kwenda nao uwepo wao, baada ya Musa kumwambia Mungu kwamba bila uwepo wako hatutoki mahali hapa.
God has written the words of his laws on stones.
Mungu Ameandika neno lake na sheria yake katika haya mawe.
You will have no other God than the one.
Hamtakuwa na Mungu mwingine lakini ni yeye peke yake.
Not make an image of God.
Wala msifanye mfano wa Mungu, sanamu yoyote ya kuchonga kama mfano wa Mungu.
Every seventh day holy.
Utasoma hii katika kitabu kile cha Kutoka kuanzia sura ya 20 pale. Utaanza kuona maelekezo ambayo wana wa Israeli walipewa katika amri. Anasema usizini, Usiibe.
Not steal.
Zile ni amri ambazo wanapewa ambazo zimeandikwa pale. Ni katika usimshuhudie jirani yako uongo. Hizo ni amri ambazo ukizisoma kwenye Kutoka 20 utazipata.
Lakini cha msingi ni kumpa Yesu Kristo maisha yako ili akusaidie
If you say
na ili akuweze kukuwezesha. Mimi niseme nikushukuru sana kwa kufuatilia movie hapa nzuri kabisa, na mimi niseme kwamba sina la ziada katika movie hapa nzuri. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninakutukuza kwa ajili ya mtazamaji ambaye ameangalia movie hapa. Ninaamini Bwana itafikia sehemu Mungu atakuelewa wewe ni nani. Basi ninaomba ukajifunue na ukaendelee kumsaidia na kumwezesha ili aweze kufika sehemu ambako Mungu umekusudia afike. Ni katika jina la Yesu aliye hai ninakuombea Mungu akufanikishe na akuinue. Basi zile amri zikatunzwa kwenye sanduku la agano, na basi ndipo Mungu Musa akaondoka na wale wana wa Israeli kuelekea sehemu ambayo Mungu ametaka waende. Sasa tutajua vizuri baadaye. Likatengenezwa lile sanduku, likawa sanduku la agano. Basi wakaongozana. Yesu akusaidie na Yesu akufanikishe, Yesu akutetee. Ilifika sehemu Musa akawaacha, na baada ya kuacha akakabidhiwa kijiti kile Joshua. Lakini wale wote ambao walitoka Misri, wengi wao walifia jangwani. Kizazi kipya ndicho kiliweza kuingia katika nchi ya ahadi ambacho kiliongozwa na Joshua. Basi Mungu akufikishe katika nchi ya ahadi. Wananiitaga A Man Himself, Man of Anointing IP. Ni kwa namba 06 28 alafu 841 850. Ninakushukuru sana mchungaji wangu wa ukweli sana Frank, Bwana akubariki, wa TAG Nazareth Christian Center, Dar es Salaam, Dar es Salaam Kigamboni. Ameamua kunishika mkono na mambo yanakuwa vizuri kabisa na kila kitu kinakuwa vizuri. Kwa maombi na maombezi piga simu namba 06 14 68 alafu 08 alafu 9. Utapata maombi kutoka kwa mchungaji huyu hapo, anaitwa Frank Njete. Moja kati ya wachungaji wazuri kabisa, lakini Mungu akuinue sana. Musa alifia pale katika mlima Sinai, kwa hiyo akabaki pale pale na hatujui mwili wake mpaka leo uko wapi. Lakini pia ratiba za ibada za TAG Nazareth Christian Center ni Ijumatano ni mafundisho saa 9 mpaka saa 12. Ijumaa pia ni maombi saa 9 mpaka saa 12. Jumapili saa 2 ni maombi, saa 3 ni Bible Sunday School, halafu saa 4 ni ibada kuu. Kanisa ukiwa unatoka ukitaka kufika kanisani, panda magari ya kutoka Kibada, alafu mpaka sehemu moja inaitwa Masonga, alafu chukua pikipiki mpaka eneo moja linaloitwa Magengeni. Utakuwa umeshafika pale kwa mchungaji Franki Njete wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God TAG Christian Center. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Mimi nakutakia utazamaji mwema. Bye bye. Nabarikiwa sana.